Mimi niko maeneo ya Kimara Temboni. Hapa ni Mwika Annex Hotel, eneo ambalo pamoja na masuala ya vyakula, lakini mandhari nzuri ndio imenisababisha nikaja hapa. Naitwa Sande Mwana wa Temba, unaweza kuniita mtembezi, pamoja na kufika kwenye hoteli mbalimbali kwa watu binafsi, lakini leo nimeweka kambi hapa. Piga picha ni Fred Mbepo, Gerard Gumbo yuko upande wa sauti. Tutakwenda jikoni tuone mazuri ambayo yanapatikana hapa Mwika Annex Hotel Kimara Temboni. Usiondoke kwenye runinga yako ili tushuhudie mazuri pamoja na mandhari nzuri, lakini pia kuna mambo mazuri pia. Sande Mwana wa Temba, twende sasa. Hii sura si ngeni, huyu ni mtaalam shefu mkuu Kingalu. Wale watu wa Morogoro Morogoro ukitaja Kingalu unajua. Na mimi napenda sana seafood. Sikujua kama hii hoteli mpya sasa hivi hapa kuna seafood.
Seafood ipo ipo.
Wapo.
Yaani ipo, kila kitu kipo.
Nikitaka mfano pweza, ngisi, sio nini?
Unapata pweza, kalamagi, vyote vinapatikana.
Samaki aina gani kwanza hao?
Huyu samaki anaitwa changu.
Changu si ndo samaki mtamu, rafiki yangu anasifiwa sana.
Sana sana.
Changu. Na mimi nilikuambia wakati nakuja kwamba bwana hakikisha changu anakuwepo. Kipindi kijacho utapiga pweza, sio na ngisi na vitu vingine vile.
Sawa sawa. Ngisi, sawa sawa sawa.
Au sio bwana? Yes, lakini leo nataka changu.
Nataka changu.
Yaani natamani nimle hivi hivi. Hata hivi sinawezekana kula.
Hivi inawezekana kula, lakini inatakiwa tutengeze menu nyingine mpya. Sababu hii kila mmoja anakula hivi.
Wengi wanakula hivi.
Anakula hivi. Lakini sasa nataka tutengeze nyingine mpya ili nao waweze kuizoea na hiyo menu waendelee kula.
Mtazamaji, nilitaka nisepe nao mapema sababu mimi na vyakula hivi vya baharini wanavipenda sana. Sasa leo tunatengeneza nini katika menu mpya hii ya huyu changu huyu?
Hii leo changu tunamtengeneza anaitwa changu njegere.
Changu njegere.
Changu njegere.
Huyu anasindikizwa na nini mfano?
Huyu anasindikizwa na chochote kile, anaweza kawa na chips, akaliwa na ugali, sembe, dona, ugali wa muhogo, mtama, huo uwele pia wote anaweza akasindikizwa na changu njegere.
Changu njegere. Mambo ya Mwika Annex Hotel.
Ya,
Kimara hiyo. Kwa hiyo hata watu wa Mbezi Mbezi sijui nini wakija huku mambo safi kabisa.
wanapata vitu kama hivyo. Hata mtu kutoka mkoani shukia hapo Temboni, fikia hapo.
Kingalu. Kuja hapa. Bwana, maneno mengi hayahitajiki sana zaidi ya vitendo. Niambie vitu ambavyo vinatengeneza njegere hapa tunajua. Kwa changu njegere. Vitu vingine mnaosindikiza?
Hapo vitu vingine unasindikiza kuna celery, alafu kuna cotmil majani.
Majani watu wanapenda sana kuyatumia.
Hivyo viungo.
Kwa nini mnapenda kutumia?
Hii napenda kutumia kutoka nini? Hii unakata shombo ya samaki au shombo ya nyama aina yote, ukeka inakuwa vizuri zaidi na alafu inaleta ladha pia. Ina harufu nzuri ya.
Harufu nzuri. Kuna njegere lakini pia naona kuna marage mabichi.
Maharage mabichi, hii maharage mabichi hii nayo ni spice.
Kwa nini?
Ina muonekano wa ile menu yako unaitengeneza inakaa katika standard vizuri. Mtu akiangalia anaona iko sawa sawa.
Ala.
Yeah.
Mambo ya Mwika Annex hayo.
Sawa sawa kabisa.
Haya, hii ni nini bwana?
Hii ni Royco cheese mix, cheese mix ya hii Royco huwa unachanganya pamoja hapa kuna kupata ladha.
Ili kupata ladha.
Hii kiungo kikubwa inaitwa chumvi.
Mzee wa jiko yule.
Mzee wa jiko. Hapa kuna ajinomoto. Hapo naam naam.
Sasa ngoja nikuulize swali. Chumvi na jinamoto kama vinafanana test yake, kwa nini vinawekwa vyote pamoja?
Hivi vinafanana kwa rangi lakini sio kwa ladha. Kila kitu kina ladha yake tofauti ya.
Kina ladha yake. Ladha tofauti.
Rangi ni moja lakini ladha tofauti.
Lakini ladha tofauti. Ni kama hizi hapa hizi.
Kama hizi hapa.
Hizi rangi ni moja.
Si umeona? Hapa pana soya sauce na mama sita.
Unaona hapa mtu akiangalia anaweza akajua ni kitu kimoja. Huyu ni mama sita na huyu mama saba.
Huyu mama sita, huyu ni soya sauce.
Soya sauce.
Yeah.
Utofauti wake
Utofauti yake hii nzito, hii nyepesi.
na kila moja na ladha yake.
Na kila moja na ladha yake.
Leo ni mambo mazuri hapa.
Sawa.
Kuna vitu vingine, mafuta yanajulikana hapo.
Mafuta yanajulikana.
Hii nini?
Hii ni mustard.
Mustard.
Yeah.
Mustard. Kazi yake?
Hii kazi yake pia inaleta ladha na mchuzi unakuwa mzuri na muonekano.
Vitu vingine vinajulikana hapa ni nini?
Nyanya, kitunguu, sawa sawa.
Tunguni vinajulikana vya kawaida. Ukienda kwenye genge jirani kwa Mpemba, kwa Mange unakuta.
Vinapatikana kwa Mpemba pale kwa Mange vinapatikana.
Bwana, sasa kama una lolote chochote, tafadhali namba zao za simu zitakuwa zinapita.
Sawa sawa.
Ama unaingia kwenye mtandao wao Instagram ya Mwika Annex Hotel.
Annex.
Ukiingia kule unafanya booking yote. Mnapika vyakula vya nje?
Vinapikwa.
Mnapika. Mfano mimi na sherehe yangu harusi nini napika?
Vyakula vya nje. Yaani ndio yenyewe kabisa. Vinapikwa.
Basi wanasema samaki ana mengi ya kuongea, tatizo maji mdomoni. Mimi na mengi kweli nikikaa na Kingalu hapa. Tatizo maji tu. Sasa naomba mbaki naye hatua kwa hatua. Kama una daftari tafadhali andika.
Moja naweka hiki, mbili hiki, ili mwisho wa siku usije ukajilaumu. Lakini pia njoo basi hapa Mwika Annex ili uje na familia yako mle, muone mandhari, mfurahie. Ndio maana kipindi hiki cha mapishi.
Kabisa kabisa.
Nakaa pembeni nimwachie ndugu yangu Chef Kingalu.
Kabisa. Sasa tunaanza kuandaa viungo vyetu kwa.
Chavutia chapendeza, mtazamaji wa ITV, kipindi bora cha mapishi. Kama nilivyosema, mtaalamu wetu ametuandalia vizuri. Najua hatua kwa hatua ulikuwa unafuatilia. Kama una lolote chochote, basi namba ya simu nadhani utakuwa umeshaichukua, lakini mwisho wa siku unakaribishwa uje ukashuhudie vitu mazuri mazuri namna hii, vyakula mazuri mazuri namna hii, hususan hii umesema changu njegere, na kweli njegere wanaonekana hapo, naona kuna maharage mabichi yale madogo machanga.
Yeah.
Sasa wewe umeshika hilo, lakini hawa walikuwa watatu wa changu. Hawa wawili kuna mwache nani bwana? Hawa wawili kuna mwache nani make?
Maana nikajua kwamba unakula mmoja mmoja afu ukishamaliza wewe unakula na huko. Au utakula kwa pamoja mzee, utaweza?
Sasa mtazamaji, kwa kuwa mimi nilikwambia ni mpenzi wa chakula hiki, huku kuna wawili ugali, hii inaenda na ugali.
Hii inaenda chochote kile, chipsi, ugali, si?
Na chochote. Bwana mimi nimechagua ugali hapa. Nimechagua ugali huu hapa. Au sio bwana? Kwa hiyo ukimpelekea mtu anashiba ama anaweza kula mwenyewe ama na chips.
Anashiba vizuri sana. Anakula mwenyewe au na chipsi au na ndizi.
Ndio mambo ya Mwika Annex haya.
Yeah.
Sasa wewe baki na huyo mmoja, huyo utawapa watazamaji.
Karibuni sana. Yeah.
Bwana, jamani, mimi nasepa na hili jungu lenye changu njegere watatu. Bwana, hiyo shauri yako, mimi ngoja nisepe nao.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.